Amber Rutty, wewe ni miongoni mwa watu ambao ni maarufu, yani maarufu, mnajulikana na tunafahamu umaarufu una vitu vingi sana. Unajua, kwa sababu unafuatiliwa na watu wengi, wengi wanakufahamu. Labda unafikiri umaarufu umesababisha wewe kupitia uliopitia nyuma?
Siamini hicho kitu. Yaani umaarufu wangu ni Mwenyezi Mungu ndio kapanga, kwa sababu kitu chochote kinapangwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana unaambia hata maswaibu, sijui unaweza ukalia da na kukuta majanga, unalia kwa nini mimi? Hapana, Mungu ana makosa. Mungu anaweza akakupa jambo, anaweza akakupa matatizo mbalimbali, mradi tu anataka huko mbele ufike uwe nani, ushanifahamu. Kwa hiyo siwezi kutegemea kusema sijui mambo ya nyuma sijui nini yakanisababisha mimi au sijui vitu mitihani nani kuta labda mara nakaa sehemu sio sijui nini matatizo mbalimbali kila kukicha. Siamini hicho ndio kinanisababisha mimi nitoke, isipokuwa Mungu ndo ananipangia mimi maisha yangu yaweje, na Mungu ndo ananiweka sehemu gani mimi nitakuwepo. Of course
Umeshawahi kujuta siku moja kuwa maarufu?
sijawahi kujuta kwa sababu ninamaanisha, kwa sababu ndio umaarufu ndio yanatukuta mengi. Umaarufu wangu ndio unanisababisha mimi anikute mambo matatizo mbalimbali. Hiyo nalijua ile, lakini sijawahi juta kwa sababu kitu kinachonisababisha mimi nisijute, Mungu hana makosa kukupa wewe ukakaa sehemu fulani. Wewe, mimi naweza nikasema najuta hivi, lakini kuna watu pembeni yangu wakasema mimi namkufuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wanatafuta nafasi wafike hata kama nilipofikia mimi. Japokuwa mimi sijafika kivile, lakini wapo nyuma yangu wanatafuta nifike japo hata nafasi alikuwa Amber Rutty. Kwa hiyo mimi nikisema najuta kwa nini nimekuwa maarufu, kwa sababu matatizo mengi yananiandama. Nakosea kwa sababu gani? Mtu mwingine hana umaarufu wowote, lakini matatizo yanamkabili ni mengi sana, lakini anapambana nao, anapiga moyo konde. Anasema mimi nitaamudu, kwa sababu maji mkishaambiwa maji yakishamwagika lazima uyaoge. Kwa hiyo mimi sitoweza kujuta.
Sawa. Kwa yale yote uliopitia nyuma mpaka sasa, Amber, umejifunza nini kwenye maisha yako? Ni elimu gani ambayo umeipata kwa yale yote ambayo yalikukuta mpaka muda huu?
Nimejifunza vitu vingi sana. Kwamba kitu nilichojifunza kwamba katika maisha binadamu tupo tofauti sana. Tumefanana ukituona tupo sawa, lakini mtu yoyote inabidi awe care sana na binadamu mwenzie. Kwa sababu kuna mwingine anakuchekea akikuona mtu fulani kama hivi Amber Rutty nini na kumisi ile ile ambayo unashaelewa, lakini moyoni mwake huwezi kujua na nini. Yaani kitu kikubwa umsome sana, yani nimejifunza ni kumsoma binadamu mwenzangu, kuwa ninaishi na binadamu wenzangu, niishi nao vipi?
Sawa. Na Amber Rutty bwana, tunafahamu ni mke wa mtu, ameolewa, yupo kwenye ndoa. Tukipenda kujua bwana, maisha ya ndoa yakoje? Maana kuna wengine wakiingia humo wanalalamika bwana, ndoa ngumu, wanatamani kutoka. Umeolewa, upo kwenye ndoa, kwa upande wako maisha ya ndoa unazungumziaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika maisha yangu nilikuwa napenda namuomba Mungu kwamba nimpate mume bora, sio bora mume. Lakini Mwenyezi Mungu kanisikiliza kilio changu, nimepata mume bora, sio bora mume. Naishi naye vizuri, naishi vizuri katika ndoa yangu. Kiuzuri zaidi nimempata msanii mwenzangu kwa sababu anajua nini maana ya sanaa. Mara leo sijui Amber Rutty wale wamemwambia leo Amber Rutty kafanya hivi, lakini yuko okay, anajua kwa sababu yeye mwenyewe sio mgeni katika sanaa. Of course nampenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Pia napenda kumshukuru mume wangu kwa kunijali na kunithamini.
Umezungumza ya maisha ya ndoa ya kisanii, mumeo ni msanii na wewe ni msanii, na tunaona wasanii wengi ndoa zimekuwa chache kwa wasanii wengi, na wengine wakifunga ndoa zinakufa, lakini wewe umesema uko na furaha kwenye ndoa yako na hakuna shida yoyote. Labda utuambie, unafikiri wengine waga wanafeli wapi, wanakoma wapi?
Siwezi kuambia kuwa anafeli wapi. Yaani iko vipi? Mtu unavyoingia, mfano kama mimi leo hii nasema napita njia hii. Mimi na yani moyoni mwangu na yani moyo wangu unanituma hii njia ipo sahihi. Pengine ukiona hivi si unaiona njia mwanzoni inakuwa nzuri. Unasema hii njia nzuri mpaka mwisho wangu nitafika hii njia ikawa ni nzuri. Lakini ikawa sio sahihi.
Kwa sababu kuna mwingine, mwanaume mwingine anakuja anapotaka kuoa wewe, anakuwa mtiifu, yeye ndiye anajua kupenda, yeye ndo anajua kujali. Mwisho wa siku huko mbele anakuja kubadilika, anakuwa ni makucha yake anatoa, anakuwa kama chui anatoa makucha yake. Kwa hiyo mtu yoyote, nadhani mtu yoyote akikuwa anajua kuwa sehemu ninayopita ni sio sahihi, nadhani wengi wangekuwa hawawezi kuolewa kwa mwanaume ambaye sio kwa sahihi. Lazima tungekuwa tunajua huyu ni sahihi ndio unamfuata, lakini sasa kioo hicho hamna cha kumfahamu. Mwenyezi Mungu ameficha, kila mmoja ana siri yake ndani yake. Of course.
Sawa bwana, kama unavyomuona bwana Amber hapa, mtoto wa Kitanga na kule Songea kule amechanganya mwenyewe, anasema anang'aa kabisa. Hebu nikuulize bwana, hebu tupe siri, maana ngozi inang'aa, unanyiritika yani dongo la maka. Siri, hebu tupe kidogo, nini kinafanya Amber anakuwa anang'aa, ngozi inapendeza yani?
Matunzo naweza nikasema. Kwanza kabisa nuru ya Mwenyezi Mungu. Mungu akishakupa nuru yako fulani unang'aa. Pili inakuja kwenye matunzo, yani jinsi unatunzwa vipi. Yeah, ndio maana unakuwa unapendeza nini, unadamsha. Nadhani matunzo angekuwa zero, nisingeng'aa, au ningekuwa sina nuru Mwenyezi Mungu hakunipa, hajanipa nuru, nisingekuwa nang'aa vipi.
Bila shaka shemeji yetu mume wake Amber Rutty anamtunza vizuri mkewe, ndio maana unamuona anang'aa, anapendeza kama hivyo, au sio? Labda kwa wasiomjua Amber Rutty ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa aina gani kwa wasiokujua wewe?
Yeah, Amber Rutty kama Amber Rutty, yani mimi ni mpole sana. Yani ni mpole. Lakini nikivurugishwa nakuwa kivuruge.
Panachimbika.
Sikufiche. Mimi ni mpole afu napenda sana kuishi, yani kuishi na binadamu care, yani niwe nakuwa care kabisa na binadamu yote naweza nikaishi naye. Yani mimi naweza nikaishi na mbabu, na mbibi, mama, yani naishi na rika yote. Yani nikiishi na mzee najua niishi naye vipi, nikiishi na vijana najua niishi na vipi vijana wenzangu. Lakini nikikorogekwa da nakuwa kivuruge haswa, nakuwa sishikiki. Nakuwa kama jini makata.
Kwamba Amber anasema ukimvuruga anakuwa kama jini makata. Of course unajua mtu mpole bwana, wapole mara nyingi wanakuwa wako hivyo, ni wapole. Ila ukimchokoza, umeona, utajuta. Hivi wewe unavaa nguo za gharama kiasi gani? Yaani kwenye labda kuanzia kiatu, kija labda ni suruali au ni sketi au ni gauni, nywele nini, gharama zako wewe zikoje yani?
Ya nikivaa simple mimi natumia 500,000. Yani nimevaa tu simple 500,000, yani nimevaa simple tu kuanzia chini mpaka juu nini 500,000, yani hii ni simple.
Sikia vizuri.
Lakini nikisema jamani leo nataka ni damshi, yani hata huko mtandao wa kijamii Insta kote waseme huyu Amber Rutty huyu namjua mimi, siye kabisa. Hata milioni inakata bwana somo. Ya.
Ni matukio gani ambayo yakitokea na kufanya pengine umalize hata milioni kwenye kuvaa?
Mimi hasa tukio lile nisababisha ni mpaka nikasema leo na damshi, leo nataka usijue mimi. Yani kama vile nasherehekea party ya kuitimiza ndoa yangu, muda wa ndoa yangu. Mfano kama dana leo nimetimiza miezi 6 au hicho kitu ndio inakuwa na damshi kwa sababu nasherehekea. Cha pili, yani nikikumbuka siku yangu ya kuzaliwa, siku yangu ikitimia kuzaliwa, birthday, unajua nakuwa niko mpya, nakuwa kama nimezaliwa. Okay, lazima nidamshi.
Hujawahi kulia kwamba unakwenda dukani afu unatoa 500,000 au milioni afu huku moyoni unajua kuna wengine wananunua alafu moyoni mtu analia, dai hela hii pengine ningefanya kitu fulani. Wewe kwako ikoje?
Ya mimi sijawahi kulia kwa sababu gani? Hiyo kama starehe fulani. Kwa sababu gani? Yani siku zote unaambiwa ukibania hela, kama unapata hela, maana hela tunatafuta kwa nguvu. Mfano sio wasanii unatafuta hela kwa nguvu sana, yani kitabu sana. Kwa hiyo ninapopata mimi hela nataka da kitu gani nafanya, yani ninaponunua kitu napendeza, hata nikitumia milioni nafarijika, najua kweli kazi yangu niliyotenda nimepata tabu, lakini siwezi acha ni enjoy nini, si unajua? Of course.
Moja ya sifa ya msanii muonekano, kuvaa, kupendeza. Si kwanza hongera kwa sababu unajua mtu kuamua kujitoa, kutumia 500,000, kutumia 700,000, 800,000, milioni kwenye kuvaa si kazi ndogo. Hongera katika hilo.
Asante.
Na mimi naamini wengine ambao labda wanakufuatilia wanaweza kidogo wakaamua na wao kuigaiga, kupendeza kama Amber, au sio?
Yeah, kawaida, ila waangalie wasipende kuigaiga sana. Kwa sababu mimi ni mke wa mtu of course. Sababu usije ukaiga afu ukaenda kudanga. Vitakutokea puani.
Kwa Kwa hiyo wasema waelewe kwamba wewe udangi, wewe ni mke wa mtu. Hebu waambie kabisa watu waelewe.
Mimi ni mke wa mtu of course. Ndio, na mimi natafuta na mume wangu anatafuta. Lakini usije mwanamke mwenzangu ukadanga ukasema na mimi nataka niwe kama yule ukadanga. Usije ukachanika msamba na kusikwa hivyo.
Wamekuelewa. Hongera sana kwanza kwa ngoma yako. Nimeangalia video, ngoma nzuri, nimependa. Unajua kiukweli ile ni ngoma ambayo umewekeza kiasi fulani cha pesa, kwa sababu hata video yake ukiangalia kabisa inaonyesha uliamua kufanya. Inaitwa Madam Wowowo, au sio bwana? Hebu tupe maudhui ama maudhui ya ngoma yako Madam Wowowo. Nini hasa kilipelekea kuandika hiyo ngoma na kuna nini humo kwenye Madam Wowowo?
Yeah, of course madamu huo kama madamu huo. Nimeamua kuita hiyo kwa sababu mimi mwenyewe madamu huo vile vile. So unajua na kao fulani hivi amazing. Yaani sio la kutisha na wala sio la kuchukiza. Na kioo changu fulani hivi ambacho cha sport sport, au sio? Na pia nimezungumzia pia hata nipande Corolla mnaleta ngenjembwe kwa sababu mimi Amber Rutty kama Amber Rutty hata nifanyieje jema kwa watu, lakini bado watu wataongeongea, wata talk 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 talk, yani wana talk talk ile sana. Si unajua too much, mtu ana talk too much. Ushanifahamu? Kwa hiyo mimi ndio maana nimezungumzia kule hata mkileta zenu nani ngenjembo zenu mimi sijali. Mimi naangalia maisha yangu, naangalia yangu. Ushanielewa? Lakini usipende pia nimeongea kushindana na mimi sio kitoto. Achana nami goroka. Yaani ukitaka kushindana na mimi, unataka kushindana na Madamu Wowo Amber Rutty the superwoman, utaumia kwa sababu da mimi ni mtu mmoja hatari sana, huwezi kushindana na mimi. Yaani ujipange kama unataka kushindana na Madamu Wowo. Yeah.
Sawa, huyo bwana amejizungumza yeye, superwoman, yani usishindane na yeye. Umeona yeye ni mwingine, wewe fanya yako. Nani ameandika hii ngoma? Na maana mashairi yake of course ni mazuri.
Ya mume wangu ndiye kaniandikia, nikamwambia natafuta nyimbo fulani niandikie nyimbo ambaye naendana nayo mwenyewe. Kwa sababu hata kama nikiimba najua kabisa hii nyimbo inanuhusu mwenyewe. Mume wangu akasema usijali. Naona mume wangu naye akaniandikia, nikamwambia kuja kuipitisha mwenyewe kaona hichi kitu poa.
By the way, mumeo shemeji yetu ni msanii mzuri kama hajajua. Nilimuona sehemu akiwa anaimba, ana sauti na kama hii ngoma pia ameandika, ni wazi kabisa ni mtu ambaye ana kitu. So inabidi bwana, hebu ukane chini, hebu mshauri afanye kitu tuone na yeye uwezo wake.
Mbona ana kazi yake? Ana kazi yake moja ambayo Kandili kanishirikisha na mimi. Ya ipo kama dini fulani gospel fulani hivi. Kuna kazi ile kidogo na nyimbo yangu kidogo nimeshirikiana naye katika nani nimeshirikiana naye na nini, yani kazi nyingi sana nimeshirikiana naye. Anaimba vizuri, ana nyimbo zake, tena zingine ndo bado ameziweka bado hajazitoa soon, lakini ataachia na mizigo yake mingi. Lakini anapendaga sana kuni good, yani kunifanya niwe good mimi mke wake. Yani ananipendelea kwanza mimi, si unajua? Yeah. Yuko serious na mimi, yuko care na mimi. Kwa hiyo huwa hapendi sana kujionyesha yeye sana. Kwanza my wife wake. Ushaelewa? Yeah.
Kitu kizuri. Ile ngoma tungependa kujua gharama ambazo zimetumika ni kiasi gani, video kuanzia kwenda studio mpaka inakamilika mpaka inatoka juzi kati hapo umeizindua. So tungependa kujua gharama nzima ya kufanya ile project yote ni kiasi gani?
Yeah, da sija yani nadhani sikumbuki, labda yeye mwenyewe mume wangu anaweza akajua kwa sababu ile ametoa yeye, si unajua. Mimi naambiwa tu, yani mimi mume wangu ndiye ananisimamia, ananiambia tu mke wangu twende hapa, tumetoka studio, mke wangu twende hapa. Yani yeye kila kitu ananifanyia, yani si unajua mimi ni kitu tu cha kupelekeshwa, mke wangu twende tufanye hivi, fanya hivi. Kashaandaa kila kitu, nadhani yeye ndiye atajua gharama zote kwa sababu mimi sijakaa chini kumuuliza mume wangu umetumia kiasi gani. Mimi mradi nimeshapata, namshukuru pia, namshukuru mume wangu kwa kunijali, kwa kunithamini. Kwa hiyo siwezi kumuuliza mfuko wako umetoa bei gani hapa. Naona kama itakuwa madharau. Of course.
Kwa hiyo hauna management au uongozi wote?
Ya, mimi na uongozi ambao tunasaidiana kwenye kazi, lakini si yule meneja kabisa yule sijui nini na nini, hapana. Zaidi meneja masoko, yani kikazi labda kusaidiana, kushauriana, pia akiwemo msaidizi wangu mkubwa mume wangu pia. Yeah.
Mapokeo ya ngoma kwa watu umeonaje?
Yeah, nashukuru Mungu, yani mapokezi yake yamekuwa makubwa. Mungu amebless kwa hilo. Yani kazi inaenda tofauti nilivyotegemea.
Yaani inaenda vizuri, nakimbia vizuri, watu mashabiki wamepokea vizuri kwa shangwe zote. Hilo ndio kwanza nashukuru, pia nawapenda sana mashabiki zangu, nawashukuru kwa hiyo kwa kunisupport.
Mimi napenda kuona unapambana, unafanya kazi, tunaona unatoa video. Haujafikiria siku moja kwenda kujisajili BASATA ili ukawa kabisa watu wakufahamu Amber Rutty ni msanii official kabisa na amesajiliwa na Baraza la Sanaa?
Ya, hilo swala nimelifikiria. Si unajua kila kitu mipango. Yaani ukipanga, kwa mimi mipango yangu nimepanga, ni ikitimia mipango yangu niliyopanga nitaenda huko, kwa sababu huwezi kwenda kufika 10 kabla hujaanza moja. Mimi naanzaga hatua mpaka hatua. Siku itatimia nitaenda pale. Nadhani watu wote wataona kabisa huyu Amber Rutty ameenda leo. Si unajua kila kitu mipango. Hata nyumba lazima upange. Leo nataka nijenge nyumba. Kwa hiyo lazima uanze msingi mpaka huko juu. Fresh.
Zungumzia nyumba hapo, vipi wewe kwako vipi, una mjengo au umepanga nyumba nzima au kuna sehemu unajenga au ni vipi yani?
Hii itakuwa surprise, siwezi kuongelea kwa leo, lakini nina surprise zangu nitazionyesha kwa jamii. Sitaki kuongeongea, si unajua, afu unajua wachawi. Na ukiongea mimi nataka nijenge hapa, si nataka nifanye nini? Shangaa unapigwa juu juu hiyo. Leo unaishia kwenda kula bata. Sizungumzii kwa leo.
Okay.